Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele. Leo Machi 8 ndani ya uwanja wa Taifa, ile dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga itapigwa ndani ya dimba la Taifa, huku mashabiki wa timu zote mbili, yaani wa Simba na Yanga, wakiwa wanahesabu masaa ili kuweza kujua nani ataibuka mbabe wa mwenzake kwa siku ya leo. Na sasa ngoja nikusogezee vikosi vitakavyoshuka dimbani kwa upande wa kikosi cha Simba pamoja na kikosi cha Yanga. Tuanze na kikosi cha Yanga ambao ndio wenyeji wa mchezo huu. Kwa upande wa golikipa atakuwa ni Farouk Shikalo na uzoefu na mbeba, na alikuwa langoni kwenye dabi ya Januari 4 ndani ya uwanja wa Taifa. Beki wa kulia ni Juma Abdul na inaonyesha amerejea kwenye ubora wake kwa sasa na amekuwa imara. Beki wa kushoto ni Jafari Mohamed na huyu ni kipenzi cha kocha mkuu ambaye ni Luc Eymael, na beki wa kati ni Lamine Moro na uwezo wa mgana huyu unaimarika kila iitwapo leo ndani ya uwanja. Beki wa kati ni Kelvin Yondani, bado uzoefu wake unambeba licha ya kutokuwa kwenye mechi za hivi karibuni. Kiungo mkabaji ni Papy Tshishimbi na alikuwepo kwenye dabi ya Januari 4 na uzoefu bado unazidi kumbeba. Kiungo mchezeshaji ni Haruna Niyonzima, uzoefu na kasi yake vinambeba. Winga ni Mapinduzi Balama, mshuti wake bado unaishi na wengi wanatarajia kuona tena maajabu kwa siku ya leo. Mshambuliaji ni Tariq Seif, amecheza mechi tatu za hivi karibuni na akimuweka benchi Blefd Molinga Falcao mbele ya Coastal Union pamoja na Gwambina. Mshambuliaji wa kati ni Dita Nchimbi, mwili wenye nguvu na mashuti makali, anapewa nafasi ya kwanza akiwa amefunga mabao mawili ndani ya Yanga. Winga ni Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji na raia wa Ghana, kipenzi cha mashabiki na ana nafasi ya jumla kwenye kikosi cha kwanza kutokana na uimara wake. Hicho ni kikosi cha Yanga kwa siku ya leo. Na kwa upande wa kikosi cha Simba, golikipa ni Aishi Salum Manula, rekodi zinambeba na kuonekana kuwa bora kuliko mlinda mlango namba 2 Beno Kakolanya. Leo ana kazi ya kuwa makini kuepuka lawama za bao lile la Mapinduzi Balama. Beki wa kulia ni Shomari Kapombe, yupo fiti kwa sasa na anazidi kuwa bora akiwapoteza wenzake ndani ya kikosi. Beki wa kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha huyu msaidizi yupo fiti na ana spidi akiwa ndani ya uwanja, mabao mawili mguuni kwa sasa. Beki wa kati ni Pascal Wawa, kipenzi cha kocha mkuu Sven van der Broek, na ana nafasi ya kwanza leo na amecheza kwenye mechi 5 mfululizo akikosa moja tu dhidi ya Stand United na ilikuwa ni shirikisho. Beki wa kati ni Erasto Nyoni, alikosa mechi iliyopita Januari 4 ila kwa sasa anaonekana kurejea kwenye ubora. Kiungo mchezeshaji ni Clatous Chama, makali yake kwenye mechi dhidi ya Azam yalionekana alikuwa akipoa na timu inapoa, mguuni ana asisti 7 na mabao mawili. Mshambuliaji ni John Rafael Bocco, mtambo wa mabao, yeye anaiweza akiwa kati, mabao matatu kwa sasa na pasi moja ya bao. Mshambuliaji ni Meddie Kagere, mtambo wa mabao ndani ya Simba na ana urafiki na nyavu za Yanga. Mchezo uliopita alimtungua Shikalo kwa penalty. Winga ni Francis Kahata, pasi 6 za mabao na mabao 4 mguuni na ana nafasi kubwa kwa siku ya leo. Winga wa mwisho kwenye kikosi cha Simba kwa siku ya leo dhidi ya Yanga ni Luis Miquissone, kipenzi cha mashabiki na ana pasi moja ya bao na mabao matatu mguuni. Na hivyo ndio vikosi vitakavyoshuka dimbani kwa siku ya leo ndani ya uwanja wa Taifa. Yetu macho ni kungojea dakika 90 na kuweza kujua nani ataibuka mbabe ndani ya mtanange huu wa leo. Usiache kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jina langu ni Peter Ladislaus Minja.